Rapa nchini Marekani Travis Scott amekamatwa kufuatia madai ya ugomvi uliomhusisha mlinzi wa hoteli pamoja na bodyguard wake mwenyewe katika hoteli ya kifahari katikati mwa jiji la Paris, mamlaka ya Ufaransa ilisema Ijumaa. Ninaweza kuthibitisha kwamba tarehe 9 Agosti mwaka 2024 maafisa wa polisi waliitwa katika hoteli ya George V na kumkamata rapa anayejulikana kama Travis Scott kwa kumshambulia mlinzi, ofisi ya mwendesha mashtaka wa Paris ilisema katika taarifa yake. Mlinzi huyo aliingilia kati kumtenganisha rapa huyo na mlinzi wake mwenyewe, taarifa hiyo imesema, ikiongeza kuwa kesi hiyo imepelekwa katika mahakama ya wilaya. Taarifa hiyo ilisema bila kuongeza maelezo zaidi. Mwakilishi wa Scott alisema rapa huyo alikuwa akifuatwa na kusumbuliwa na wapiga picha kwa siku kadhaa bila msaada wowote kutolewa. Alikamatwa baada ya kuingia kwenye ugomvi na mlinzi wake mwenyewe. Mwakilishi huyo alisema wana mawasiliano na mamlaka za eneo hilo kutatua suala hili haraka. Scott mwenye miaka 33 ambaye jina lake halisi ni Jacques Belmont Webster wa pili bado alikuwa chini ya ulinzi kufikia Ijumaa alasiri. Polisi wanatarajiwa kumhoji rapa huyo na wanaweza kumwachia au kuendelea na mashtaka. Rapa huyo alionekana katika umati kwenye nusu fainali ya mpira wa kikapu ya wanaume ya Olympic Alhamisi, ambapo timu ya Marekani ilitoka nyuma na kupata ushindi mgumu kwa pointi 4 tu zaidi na kuendelea hadi fainali. Scott alikamatwa mwezi Juni kwa kosa jingine la kulewa na kufanya fujo baada ya kudaiwa kupiga kelele kwa watu kwenye yoti huko Miami Beach, Florida. Wakili wake alisema tukio hilo lilikuwa ni kutoelewana. Scott hajazungumza hadharani kuhusiana na tukio hilo.
Get in the know, come on and get with us. We've got